Wilaya zetu hizi mbili, kwa maana wilaya ya Rorya na Nyatike South, tunavyokaa kwa pamoja hivi, tuna uwezo wa kuzitatua kwa pamoja. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana leo tukaona kuna haja ya kukaa, kukutana, kuzungumza kwa upana masuala mbalimbali ambayo yanakabili wilaya zetu. Tumejadili na tunaendelea kuweka mkazo masuala ya kibiashara, uchumi na fursa ambazo zilizopo katika wilaya zetu, hizi tuzitumie vizuri. Lakini vile vile masuala ambayo yanagusa kiusalama ziwani, nchi kavu, swala ya wizi wa mifugo, dawa za kulevya, mikakati tuliyokubaliana nayo kama wilaya hizi mbili, twendeni tukaisimamie, tuimarishe na tuboreshe mahusiano tuliyokuwa nayo, lakini tuboreshe zaidi mikakati ambayo tuliyoipanga. Ni imani yangu tukienda pamoja hivi, basi wilaya zetu zitaendelea kubaki na amani na utulivu, lakini vile vile tutahakikisha tutaendelea kupata pia maendeleo. Yapo ambayo yamezungumzwa, tutaenda kuyafanyia kazi, hususan ili la kuestablish border post mpya, ili kama vyombo vinavyohusika tutaenda kuvisimamia, vikae vione namna ambavyo utaratibu utakavyoanza, na ili halitokuwa la mchakato. Mimi ni muumini wa mchaka mchaka, tutakwenda kwa mchaka mchaka zaidi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Anderson Ayuku. Mimi ndio Deputy County Commissioner eneo ya Nyatike South, na tumefurahi kualikwa wilaya ya Rorya kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya mpaka ili tuhakikishe watu wetu wale wanafanya biashara, masuala ya ziwa, masuala ya ziwa na generally mambo ya security. Na kikao zimekuwa mzuri, officers wetu wa serikali kutoka upande zote mbili wamekuwa kwenye hizi vikao na tumeongea mambo mzuri na tutaendeleza yale kauli ambayo tumetoa siku ya leo. Okay. Cha muhimu especially kwa wale ambao tumetoka upande wa Kenya, hii kikao kimesaidia uhusiano bora yenye tutakuwa nayo ziwani pale. Tumekuwa huko nyuma matatizo pale ziwani, wavuvi, lakini tumepata the way forward na tutaendelea kukaa kama maafisa wa Kenya na Tanzania kuhakikisha yale matatizo yenye yako pale yanasuluhishwa. Na pia generally ile security ya border tumeongelelea, na officers wetu wa polisi tumewaeleza kabisa waendelee kuweka usalama upande wote wa border na washirikiane katika kazi hiyo yote. Pia tumeongelea mambo ya border, wale wafanyabiashara wetu ambao wana biashara kati ya Kenya na Uganda, tumewashauri watumie zile njia halali badala ya kutumia zile njia za mpito ambazo ni hatari, alafu inafanya wana biashara wanashikwa kule na polisi na wapata usumbufu. So tumekubaliana maafisa wetu wa forodha pale immigrations wahakikishe wananchi wanapata ile ushauri ya kutosha jinsi ya kutumia boda na kufanya biashara kati ya nchi hizi mbili.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu mstaafu Charles Olai Makori, ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Rorya kupitia Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya ya Nyatike nchini Kenya na mkuu wa wilaya ya Rorya ambayo imeshirikisha viongozi wote wanaosimamia mipaka yetu. Nimefurahishwa nayo sana kwa sababu vikao kama hivi vinaweza vikajenga usalama mkubwa sana kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Kenya, kwa sababu kumekuwepo na baadhi ya wahalifu wachache wanaofanya hujuma au uhalifu katika nchi zao na wanakimbia nchi nyingine. Kwa njia hii inaweza ikasaidia viongozi wanaosimamia usalama wa watu Kutoka pande zote mbili kuwa na mahusiano na kupashana habari pale ambapo mambo yanaharibika, wanapeana habari na mhalifu anadakwa mara moja. Kwa njia hii usalama utakuwa mkubwa na wananchi watakuwa na imani na nchi zao na viongozi wao wanaosimamia usalama wa mipaka.
Asante sana. Kwa jina ni Mheshimiwa Thomas Akungo, mwakilishi wodi wa eneo wa Kaler kutoka upande wa Nyatike, Kenya. Tulikuja kwa kikao ya pamoja baina ya wa viongozi wa Tanzania wale wa Kenya ili kuzungumzia hali ya usalama kwa eneo letu la boda. Tumekuja kuzungumzia usalama kwa pande hizi zetu, sana sana kwa zile biashara ambazo tunafanya kwa pamoja, na kuhakikisha ya kuwa tunaongeza ile uhusiano kati yetu kama jamii ambayo tunaishi pamoja na kuimarisha biashara baina ya wenzetu kwa pande zote za Kenya na Tanzania, ili tuwe na ushirika wa kikaribu, ili tutatue zile shida ambazo tunapata kwa pande zote na kupunguza zile cheche za uhasama ambazo tunapata kati ya jamii ambazo tunaishi pamoja. Kwa zaidi, kikao kama hichi ambacho kiliandaliwa na mkuu wa wilaya wa Rorya na mkuu wa wilaya ya Nyatike South kutoka huko Kenya, tunaona kama tukiendelea na vikao kama hizi, jamii ambazo tunaishi pamoja kwa boda, tutapunguza zile kesi nyingi zile za insecurity ambazo tunapata kwa pande zote. Unapata kama kuna jamaa amefanya makosa Kenya akakimbilia Tanzania, mwingine akafanya makosa Tanzania akakimbilia Kenya. Kama vitengo vyetu vya usalama watakuwa wanaelewana na wanajuana, tutapunguza ile wakati wa kushika wahalifu, na tena tutaimarisha kabisa biashara baina yetu. Tunaomba ya kuwa vikao kama hizi ziongezeke kwa jamaa zote za mipakani, ili ushirikiano wa kikamilifu wa karibu tena iongezeke. Na tena unapata kama wenzetu pia tumeoana kwa boda, wengine wako Tanzania, wengine wako Kenya, ili tupate kama tunaweza tukatangamana tukashikiana, tuwe na mwafaka, ili hata tukiendeleza hivi zaidi unapata hata kama nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, pia tutakuwa na ile ushirika wa kikaribu sana.